Tunasema makiwa kwa familia. Maafisa wa Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya Pombe na Dawa za Kulevya wamekamata zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto wawili huko Mosoriot, Kaunti ya Nandi kwa kuhusishwa na uuzaji wa pombe haramu. Mkurugenzi wa utekelezaji wa NACADA James Kosgei alisema kuwa zaidi ya boksi 300 ya pombe haramu zilifungwa. Kosgei aliongeza kuwa msako huo utaendelea hadi wakati wafanyabiashara watazingatia kanuni za sekta hiyo. Aliwaomba wananchi kushirikiana na serikali ili kukomesha hatari ya matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu.
Iliweka vidhibiti kamili ya kuweza kutengeneza pombe, na vidhibiti hivyo tunaweza kutekeleza sisi wenyewe tukiwa multi agency katika serikali kuu. Haijaruhusu pombe kiholela holela itengenezwe. Kwa hivyo wale ambao wanaenda huko nje ni wale ambao wanavunja sheria.
Moja, tunahusika sisi wote ili kuhakikisha kwamba kama ni mtu wa KEBS anafanya sehemu yake. Sisi kama ni polisi tunaposhika tunahakikisha kwamba tumeita watu wa KEBS, tumepeleka kwa government chemist ndio tuweze kujua hakika ni pombe aina gani.
Hizi mastickers ambayo imepatikana kwa pombe kushi, utakuta kwamba KPS hawajachukua hatua na isisemekana kwamba hawajui, wanajua.